Weka hapo sasa. Si hivi nani kidogo hapa.
Amadi.
Bana, karibu jitambulishe majina yako.
Jamaa
Sauti kidogo eh.
Kwa jina naitwa Rashidi Mkayala. Ni mfanyabiashara wa hapa katika soko la Selemala. Kwa kweli tumeshtushwa kwa mshtuko mkubwa sana kwa tukio hili. Wakati huo watu tulikuwa tumepumzika, na nadhani kwamba hii ungaunga kiholela kwa jambo lililotokea ya umeme, nadhani TANESCO waje watathmini kwa mara ya pili. Mabanda mengi humu yameunga umeme kwa njia ambazo sio sawa. Unakuta mita moja wanachangia watu zaidi ya watatu wanne. Hii inaweza ikaleta tena shida kwa kipindi kingine. Kwa hili jambo limetokea, lisiwe kama vile ndo limepita. Baada ya hii tukio, TANESCO wapite waangalie, vibanda vingi vimeungwa umeme katika njia ambayo sio sawa. Hii itakuja kuleta shida tena. Kwa hayo ndio maoni yangu.
Pengine watu wanasema kuna hujuma zimetendeka. Wewe unaweza kusema maoni gani kuhusiana na hili?
Masuala ya hujuma hayo ni B, kwa sababu cha kwanza angalia, yani hata ukitaka utembee uangalie
Serikali kama inataka wahame wahame.
Baadhi ya vibanda nyingi vimeunga umeme mita moja wanachangia watu watatu wanne. Hii swala la hujuma linakuja ni B, lakini njia za umeme zimekuwa tatizo.
Serikali wanataka wahame.
Vibanda vimekuwa katika mazingira magumu sana, na ukiangalia vibanda vingi vya mbao havina uwezekano wa kuonyesha kwamba vinaweza kukaa salama.
Serikali wanataka wahame.
Vibanda vimejengwa kwa mbao, kila kitu ni mbao. Kwa hiyo serikali itazame juu ya hicho kitu.